Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad al-Amin sallallahu alayhi wasallam. Amma baada, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ujumbe wa asubuhi ya leo kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillahi rabbil alamin, twashukuru Allah kwa kila kitu na kwa kutujalia kufika mpaka katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ambao zimebakia siku chache tu kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani wengi hawakujaliwa kuifunga Ramadhani hii, na sisi ambao tunazungumza hivi sasa pamoja na nyinyi hatujui kama Ramadhani hii tutajaliwa kuifunga. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuweze kuifunga Ramadhani kwa salama na amani, amin. Jambo la muhimu ndugu zangu, najua sote tunaipenda dini na tunampenda Allah subhanahu wa ta'ala na tunafuata maamrisho yake, lakini kuna makosa ambayo tunayafanya bila ya sisi kujua kama haya ni makosa. Ni makosa gani hayo? Mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wengi wanapokuwa wapo kazini, utamkuta mtu kafungua Qur'ani, anasoma Qur'ani wakati wa kazi. Jambo hili ni kosa kubwa sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe umeajiriwa kwa masaa 8 mpaka masaa 10 ya kazi. Wajibu wako uwajibike kuitekeleza kazi yako, na kazi ni faridha kwa Muislamu mwanamume na mwanamke. La pili, kesho yaumul hisab utaulizwa pato lako umelipata vipi? Utalikuta pato lako au mshahara wako una kasoro. Kasoro yenyewe ni ipi? Ni kwamba umeiba wakati wa watu, wakati wa kazi, umesoma Qur'ani. Na wengine vile vile anaweza kuingia ofisini kwa kuwa nao anafanya ibada zake, atakwenda ofisini, atatia udhu, ataenda kusali dhuha, atachukua dakika 5 dhuha, si tatizo, lakini mwingine atachukua nusu saa. Sasa huu wote wakati ambao unautumia kwenye wakati wa kazi ni wakati ambao umehesabika kwako utekeleze wajibu wako wa kazi. Sasa unapochukua wakati kama huo ukauiba, kesho utahesabiwa. Na usisahau, man ghashana falaysa minna, ghishi ya kichochote kile, hata ghishi kuibia wakati ni ghishi vile vile. Kwa hiyo naamini ujumbe umefika, naamini mwezi wa Ramadhani upo karibia karibu ya macho yetu, lakini tujitahidi kwa hayo ambayo nimeyazungumza, tusiibie wakati wa watu wa kazini na kusoma Qur'ani. Turudi nyumbani tusome Qur'ani, tukimaliza kazi tuende msikitini tusome Qur'ani, usiku tusome Qur'ani. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kul aam wa antum khair.